Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna somo tunaweza kujifunza jioni ya leo, kwa sababu tulijifunza kama wiki moja nyuma au mbili au moja tuseme, au siku kadhaa zimepita. Sema nadhani 1, 2, 3, 4 hamkuwepo. Kwa nimeona vizuri leo tulirudie kwa ajili ya manufaa ya wote, kwa sababu ni kitu cha muhimu ambacho naamini baada ya kukisoma na kujifunza siku ya leo, kila mtu kitamuinua kutoka sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ni fupi lakini ni kitu cha msingi mno, na wengi wamekuwa sio wakidharau, labda tuseme wamekuwa wakichukulia ni kitu cha kawaida, au wamekuwa wamechukulia ni kitu ambacho hakina umuhimu fulani, lakini ni jambo la muhimu, jambo ambalo ukilizingatia kwa makini na ukalifanya, Mungu ataonekana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa naomba nikuazime masikio yako. Yesu anasema kuna masikio na kuna masikio ya kusikia. Masikio ya kusikia ni yale masikio ya rohoni. Pia kuna macho na macho ya kuona. Macho ya kuona ni macho ya roho. Kwa nakuomba nikuazime masikio yako ya kusikia ili uweze kujua leo Mungu anataka kitu gani. Tulipokuwa shuleni wengi, hasa shule ya msingi na sekondari, tumehudhuria debate nyingi sana. Moja ya mada ambayo ilikuwa inazungumzwa sana katika hizi debate ilikuwa inahusiana na kipi ni chanzo cha uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kipi ni chanzo cha uovu? Ni mtu au pesa? Majibu yalikuwa mengi sana. Lakini sisi huku tulipo kwenye ufalme wetu, sisi tuna vyanzo vya uovu, lakini havihusiani na hivyo vitu walivyovitaja wao, pesa au na kadhalika. Lazima tukubali kitu kimoja. Sisi unapookolewa na Mungu, unahama kutoka serikali moja kwenda serikali nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hii serikali tunayoiona ni serikali ya duniani, lakini sisi tunavookolewa tunapewa uraia wa mbinguni. Si ndio tunasema hivyo? Eh? Unapopewa uraia wa mbinguni, maana unapewa yaani wananchi wa nchi nyingine. Kwa hiyo sisi ni wananchi wa mbinguni. Sasa sheria za duniani hapa, ukiuliza chanzo cha uovu atakujibu wao waliosema mimi, yapo mengi. Kwa sababu mwanamke, pesa, mwanaume na vitu vingine vingi. Lakini kutokana na serikali yetu ya mbinguni na katiba yetu ya mbinguni inavyosema, haisemi maneno hayo. Bwana Yesu asifiwe. Ya, ukisoma Mwanzo utaona pale kuna vyanzo vya uovu vipo na kadhalika. Lakini leo nataka nikufungulie kitu ambacho yamkini ulikijua, ila nataka nikujuze zaidi au ukikijua kabisa. Kuna vitu vitatu ambavyo ndio special kuingiza mabaya duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo makubwa matatu ambayo hao ndio wanaongoza kuingiza mabaya duniani. Unapoona magonjwa, unapoona shida, unapoona mateso, unapoona kila aina ya mambo mabovu ulimwenguni, kuna vitu vitatu vikubwa ambavyo ndio vinaingiza hivyo vitu. Cha kwanza nadhani wote tunakijua ni kitu gani? Ya, nitegemea jibu kama hilo, shetani. Cha kwanza ni shetani. Shetani ndio number 1 tunavyojua sisi kwa kuingiza mabaya kwa watu. Ni shetani. Kwa nini? Ndio analeta magonjwa, analeta vifo, analeta kila aina ya ghasia, ghasia, ghasia tunavyojua sisi. Sawa? Lakini mtu wa pili anayeleta mabaya duniani ni mwanadamu mwenyewe. Yapo mambo ambayo tunayafanya sisi wanadamu yanaingiza shida kwenye maisha yetu. Hapo shetani hakuhusiki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umeyataka mwenyewe. Umetaka mwenyewe. Yaani umewekewa pale mtego, umeenda umeukamata, umekunasa. Shetani hahusiki pale. Kwa mambo mengi tunamsingizia shetani, lakini shetani hayupo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yapo mambo ambayo shetani yeye ndo anasababisha, lakini yapo mambo ambayo sisi wenyewe wanadamu tunafanyaje? Tunasababisha. Kwa mfano pale bustani ya Eden. Hivi shetani alikuwa na shida gani? Cha kujiuliza hilo swali. Umepewa sheria na Mungu. Fanya 1 2 3. Anakuja mtu ambaye sio Mungu wako, anakuambia fanya 1 2 3, ukafanya. Mwenye shida nani hapo? Mwanadamu, sio shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo mambo mengi ya design hiyo. Shida ni sisi hapa na sio shetani. Kumbe vitu vingine tunamsingizia shetani mtu wa watu akati havimuhusu. Ipo siku ya mwisho hata vitu vingine atavikana. Anasema hapo mimi nilikuwa sihusiki. Hapo ni wewe mwenyewe mimi sipo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu wa tatu ni Mungu mwenyewe. Mungu naye tena, kwa mimi ukisema anayeongoza kuleta mitafaruku ningeweza kuambia Mungu. Sema ni jambo ambalo mtu kulikubali haraka haraka ni gumu, lakini Mungu naye yupo katika listi ya watu watatu wanaoingiza mambo mabaya duniani. Utalielewa taratibu tunavyoendelea mbele, lakini Mungu yupo. Kwa tumesema mwanadamu, shetani na nani? Na Mungu. Mungu naye anahusika. Bwana Yesu asifiwe. Tulisoma siku moja hapa, hata aliumba kifo ni nani? Ni Mungu. Shetani hahusiki na kifo. Ni Mungu mwenyewe aliumba kifo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna kifo cha kiroho na cha kimwili, na vyote aliviumba Mungu huyo huyo. Shetani yeye tu alichokifanya, alikuja kukufumbua macho uone kwa Mungu aliumba kifo. Lakini shetani hajaumba kifo. Wa kwanza kutamka kifo sio shetani, ni Mungu mwenyewe. Mungu anamwambia Adamu, utakapokula matunda ya mti huu utakufa. Maana yake nini? Kifo tayari kipo, ila hakifanyi kazi kwa sababu hujavunja sheria. Ukivunja sheria, kifo nimekiweka pale, kitakuua. Na Mungu alivyokuwa fundi, baada ya kuumba vitu vyote akasema nini? Vipo safi, kikiwemo na kifo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hao ndio watu wakuu watatu. Lakini ukianza kumsoma mmoja mmoja, kila mtu kuna jinsi anavyoingiza uhalifu, anavyoingiza shida duniani. Kwa mfano shetani. Shetani ili aingize matatizo duniani, lazima kwanza akutegee mtego. Bwana Yesu asifiwe. Akishakutegea mtego, mtego na kukamata. Mtego kukamata, amekumaliza. Unaelewana? Mtego unaweza kuwa ndugu yako, akamtumia ndugu yako na udhaifu wako wa shida, akamwambia sikiliza, shida hiyo wewe iwezi. Mimi na babu yangu yupo kijiji fulani, ukienda yule akikuchanja chale tu fresh. Ukakubaliana na ule mtego, ukaingia, ukaingizwa kwenye maagano ya kichawi, ukaangamia na familia yako yote. Tumeelewana? Hiyo ni mitego au ni milango ambayo muda mwingine tunaiacha wazi, shetani anaitumia ile milango anatupiga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kimoja mjao kukinotice. Kwa Mungu hakuna milango. Ukisoma Biblia tutakutana maandishi na maandiko milango ya kuzimu. Umeshaiona sana? Umeshaiona milango ya kuzimu? Ya kuzimu. Umeshakuona milango ya sehemu nyingine? Haipo. Ila kwa mapepo kuna milango ambayo ni milango wanaitumia wao kutuumiza sisi. Yesu anamwambia Petro, wewe ni Petro, na katika jiwe hili nitajenga nini? Na wala malango ya kuzimu hatalishinda. Kumbe hapo malango ya kuzimu.